Kuna miezi kama miwili hatupewi hela ya pareto.
Na hata hivi ninavyosema tumepeleka kwa wakala mwezi wa tatu, mpaka saizi fedha hatujachukua.
Hebu samahani, wewe unadai bei gani? Wewe? Na 5,000.
Ni baadhi ya wananchi ambao ni wakulima wa zao la pareto katika wilaya ya Makete mkoani Njombe, wakiomba kulipwa fedha zao za mauzo ya zao hilo kwa wakati ili waweze kujikimu maisha yao. Augusto Sanga ni mmoja wa wananchi ambaye amejitokeza mbele ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka katika kikao cha wadau wa zao la pareto wilaya ya Makete wakati wa kujadili namna bora ya kuongeza uzalishaji wa pareto, ambapo ameomba wanunuzi wa zao hilo kuwalipa fedha yao wanayoidai kwa miezi kadhaa sasa, huku yeye akidai kampuni ya PCT shilingi 5,000. Hata hivyo, wakulima wote walioweza kudai fedha yao kwenye mkutano huo wamelipwa kiasi cha fedha mbele ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, huku akiongezewa fedha kwa ajili ya usumbufu.
Kijiji ninachotoka mimi, pareto inakaa sana tangu upeleke kwa wakala. Na hata hivi ninavyosema tumepeleka kwa wakala mwezi wa tatu, mpaka saizi fedha hatujachukua. Sasa tunajiuliza, tatizo la kampuni ni tatizo la wakala? Kwa hiyo yamebaki maswali namna hii. Asante.
Mimi nahusika na kilimo cha pareto, lakini kipindi hiki ukiangalia kijijini kwetu kuna miezi kama miwili hatupewi hela ya pareto. Unavyoenda kupima kwa wakala anasema nikachukue hela, unavyoendelea kwenda anasema nikachukue hela, hela haziji kwa wakati. Sasa sijajua ni tatizo la wakala anakopa hela au ni tatizo la kampuni.
Kijiji gani mama?
Unyangogo. Kitu hicho kinanifanya mimi mkulima ambaye ninategemea mtaji wa hali ya chini, maana kilimo cha pareto mtaji wake ni nguvu zangu. Sasa ninapotegemea kwamba nikachukue hela ili nimsomeshe mwanangu vizuri shuleni, utaona wanasema hela haipo. Mimi ningeomba serikali mtuone kwa jicho pana, hawa wanunuzi wanaokuja tuwapokee. Wakala akiwa mmoja, unavyoenda kupima anasema mimi huwa napokea pareto siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tunapangiwa masharti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninachokiomba kwenu nyie wakulima, ni kweli shirika likiwa moja, ni kweli ni changamoto kama alivyosema mjumbe mwingine. Ukweli maanake mimi nitakuwa na uhitaji, uhitaji huo ni wa lazima, au nitakuwa na mgonjwa, nasema hivi nikachukue hela kwa vile na pareto, utaona nasema hivi hadi Alhamisi. Hiyo ni changamoto. Mimi ilitakiwa nipate 500 iweze kuniponya, nipate niendelee na uhai wangu, basi nitapokea kifo kwa ajili ya kutokuwa na 500 hiyo kwenda kwa nani, kwa wakala. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kuwa na nani na shirika moja ni changamoto iko hapa. Kwa mimi kama mimi nilikuwa na uhitaji mkubwa, nikashawishi na wenzangu wakiona hapa anapata fedha, na wengine wataingia kusema hivi kila wiki naenda anachukua fedha, kila wiki naenda anachukua fedha. Wilaya ya Makete itakuwa.
Niseme tu kwamba kiukweli sisi hatuna changamoto ya hela, hilo la kwanza, na ni kuahidi hao wakulima nitoke nao hapa binafsi leo leo, nifike kwenye eneo ambako waliuza maua niweze kuthibitisha kama kweli wanadai na wanadai kiasi gani na walipwe leo leo.
Hebu samahani, wewe unadai bei gani?
Mimi ni 24.
24 nini, milioni au ngapi? 24,000.
Ndio.
Hiyo 24,000 pesa hizi. Hauna 24,000.
Ninaye mheshimiwa, nitakulipa leo leo.
Ah, mwingine atumpe sasa 24 hata akiwa feki mbinguni anasamehewa. Mwingine wewe na 5,000. Haya, mwingine
Dai kuona hela inasumbua, niliamua kupeleka pareto zangu sehemu nyingine.
wewe unadai. Mbona umesema unadai? Haya, yule anadai 5,000. Huyo 24.
Haya. 24 nini? Milioni au ngapi?
Elfu.
24,000.
Ndio.
Hiyo 24 mpe saizi. Hauna 24,000?
Ninaye mheshimiwa, nitamlipa sasa.
Haya, mwingine? Atupe sasa 24 hata akiwa feki mbinguni anasamehewa. Mwingine? Wewe?
5,000.
Na 5,000. Haya, mwingine?
Mimi simdai, nilipoona hela anasumbua niliamua kupeleka pareto zangu sehemu nyingine.
Kwa hiyo hudai?
Sidai, niliamua kupeleka sehemu.
Mbona umesema unadai? Haya, yule anadai 5,000, mpe huyo 24.
Huyo hapa tumempa na 1,000 ya usumbufu.
Haya. Mwingine? Hebu 5,000 huyo hapo. Samani baba hapa. 38,500.
Mheshimiwa, tunampa 40 na ya usumbufu.
38,500.
38,500. Unampa shilingi ngapi?
40,000 mheshimiwa.
Ah, mpe 40,000.
Mwingine?
Kama ambavyo mtu angeharibu hapa kikao, sijalipwa na PCT. Shilingi ngapi unadai? 5,000. Lakini hapa kampuni ilishaharibika, PCT wadaiwa madeni na wakulima. Na huu mfano kama Eden utakumbuka, nilikwambia siku ile pale ofisini kwamba nikiwa mkuu wa wilaya ya Mvomero kulikuwa na madeni ya wakulima wa kiwanda cha Mtibwa. Wananchi wakaandamana. Tukaenda mkutano pale saa 4 asubuhi, wako watu zaidi ya 10,000. Akasimama mtu aitukana kile kiwanda matusi yote wanafahamu, aitukana serikali. Matusi yote, serikali ya ovyo imebinafsisha viwanda, wawekezaji matapeli, sijalipwa hela yangu. Kwani unadai shilingi ngapi? 8,000. Wakati anazungumza umati mzima unashangilia, sema baba, sema, toboa toboa. Wewe ndiye mzalendo. 8,000 ameharibu kikao kizima. Sasa hapa kama tusingemuuliza yule bwana pale, kwani unadai shilingi ngapi? Watu wangetoka kusema PCT huwa hailipi hela, ni kampuni kubwa ya kitapeli. Wamesimama watu wanadai PCT. Ah, unaanza kumwambia wa kwanza wanadai shilingi ngapi? 24,000. Wa pili 38,000. Wa tatu amisi dai, nilihamisha ya kwangu ningeenda kuuza sehemu nyingine. Wa nne 5,000. Lakini umesha damage kampuni.